Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Baada ya nyuki wa Tabora United kugaragazwa na mnyama Simba, nataka nikusogezee magazeti mbalimbali leo kwenye kurasa za kimichezo tujue nini ambacho wamekiandika. Na hapa naanza na gazeti la Mwanaspoti. Wao wanasema sisi sio wale, Ateba awazima nyuki wa Tabora, Simba yarudi kileleni. Ndicho ambacho kimeandikwa na kupambwa kwenye gazeti hili la Mwanaspoti na imeandikwa kwa herufi kubwa kabisa. Lakini pia kuna taarifa nyingine inasema gusa achia ya mzima Gamondi, Ramovic kicheko amtaja Mwenda. Lakini pia kuna taarifa nyingine, Feitoto amuibua Nurdin. Habari za kimataifa, Arteta kusajili kijanja Arsenal, Van Dijk amzuia Salah. Lakini pia kuna taarifa ya msimamo wa ligi namna ambavyo imewekwa katika gazeti hili la Mwanaspoti, na ndio gazeti la michezo nchini Tanzania. Raia Mzalendo, habari za kimichezo, wao wanaandika dili la Mzize kwa Waarabu historia, Samatta ikosa Real Sociedad, Kafu yatangaza tarehe ya kuanza chani, wababe Yanga Azam wapigika Msimbazi. Lakini pia kuna mwendelezo wa taarifa hiyo anasema ni Tabora United Ateba tupia 2 Simba wakiibuka na bao 3. Hilo ndio gazeti la Raia Mzalendo, habari za kimichezo ambazo zimeandikwa kwa uzuri. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za kimichezo ameandika Simba yakaa nafasi yake, na kuna picha hapa ikionyesha wachezaji wa Simba wakifurahia ushindi wao siku ya jana. Lakini pia kuna taarifa nyingine imeandikwa kiwango Yanga cha mvutia Ramovic. Lakini pia kuna taarifa za kimasumbwi wanasema waanza vizuri ngumi za Samia, Geoffrey Muhando azikwa wakongwe wa mlilia. Ndivyo ambavyo wanakamilisha habari za kimichezo kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Majira ya michezo na burudani, wao wanasema Tabora United ya juta kumfahamu Simba, ndicho ambacho kimeandikwa kwenye gazeti hili. Lakini pia Samia azifuta machozi bendi za muziki nchini zile ambazo zimeshiriki tamasha la Kadense Mama Samia. Gazeti la Taifa Tanzania, habari za kimichezo, kwani nyie mlishindwaje? Swali ambalo limeandikwa hapa likiwa na mwendelezo wa habari ikisema kwamba Simba yaifumua Tabora United 3-0 na kuishusha Yanga kileleni. Lakini kuna taarifa nyingine inasema beki tatu Chirwa bado kidogo, viongozi Kilimanjaro wasaini barua kumuidhinisha Karia urais TFF. Lakini pia kuna taarifa ya Mbwana Samatta, mambo bado magumu Ugiriki, na kuna taarifa nyingine ya kimichezo ya kimataifa ikisema kwamba beki tatu Chirwa bado kidogo akipiga Crystal Palace. Taarifa hiyo kwa undani unaipata kwenye gazeti la Taifa Tanzania ukurasa wa 14. Wamachinga Sports wao wanaandika nasema Simba yaifundisha adabu Tabora United yashinda 3-0. Kocha Azam lengo ni ubingwa. Dili la Mzize Al Ittihad historia. Wakati huo kuna taarifa nyingine ikisema Ken God haitaki kurudi championship. Mwanahabari katika habari za kimichezo wameandika Simba yaichapa Tabora United yaongoza ligi, Nabi atajwa kuongoza Tunis AFCON. Na kuna picha hapa ikionyesha wachezaji wa klabu ya Simba wakifurahia ushindi ambao wameupata siku ya jana. Tukiachana na gazeti hilo, tunaangalia gazeti la Uhuru. Wao habari za michezo wanasema mwendo ni ule ule Msimbazi, na kuna picha kubwa ikionyesha wachezaji wa klabu ya Simba wakifurahia matokeo siku ya jana. Lakini mwendelezo wa taarifa hiyo ikisema kwamba 3-0 ushindi iliyopata Simba dhidi ya Tabora United siku ya jana. Na kuna taarifa nyingine ikisema hapatoshi Samia Cup Kigamboni, huku kukiwa kuna habari nyingine ikisema mastaa Yanga saruti, na habari za kimichezo kimataifa zikiandikwa kwenye gazeti hili. Nikiangalia habari hii ambayo imeandikwa Chelsea West Ham ni vita ya EPL. Wakati huo kuna taarifa nyingine ikiandikwa ikisema kwamba Gomez huyo Milan. Taarifa inapatikana kwa uzuri katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Uhuru, ukweli daima. Hivyo ndio vichwa vya habari za kimichezo ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali siku ya leo. Sasa baada ya kupata hii, nadhani utajua upate nakala gazeti gani ili uweze kuenjoy habari za kimichezo zaidi. Lakini je, Yanga anaweza akapata ubingwa msimu huu au ubingwa ubaki kwa Simba? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.